Chake na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Ai.
Ampe maiki. Umenipa Ufunuo wa Yohana 1:12, tuko 17 sasa. Yesu hajakuwa Mungu bado.
Sasa hiyo hiyo nayo ni vision ya Mwenyezi Mungu. Sawa, ukisoma
Hiyo sio vision ya Mwenyezi Mungu. Mpe maiki. Ufunuo wa Yohana 1:1, anza hapo juu.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Inasema ufunuo wa nani? Mpe maiki.
Yesu Kristo
Mpe. Endelea.
aliyopewa na Mungu.
Aliyopewa na nani?
Na Mungu.
Kumbe kuna Yesu na kuna nani? Ah, wewe una lolote bana. Kwani Waislamu tujuane kwa mkono.
Asieti sina lolote, si eti sina lolote.
Ah, tushikisheni. Wakristo wanaomwamini Bwana Yesu. Wakristo. Ah, Mkristo, habari yako kaka? Naitwa nani? Vincent Obima. Kutoka wapi? Unasikiza vizuri mhadhara? Unasikiza vizuri? Unasemaje nikukaribishe uulize swali? Haya, Waislamu peni kiti hapo. Karibu sana Vincent. Karibu. Yesu anasema ukimkana pia atakukana katika ufalme wa mbinguni. Wakristo tujuane kwa ishara ya mkono, wengine Wakristo. Haya, mpe huyo kijana kutoka Burundi aulize swali, pandishe mwalimu. Uliza swali. Naam.
Swali yangu ni nataka kujua mahali ametoka,
Anataka kujua Muhammad mahali ametoka. Abubakar Koech.
kwa sababu tunajua Yesu Kristo alitoka mbinguni. Wakati alitoka mbinguni,
Toa sauti kijana, toa sauti. Si umekula lunch vizuri?
wakati alitoka mbinguni,
Naam. Toa sauti, karibisha mic kwenye mdomo.
wakati alitoka mbinguni watu walijua Yesu Kristo atatoka, kuna mfalme atakuja hapa duniani akuje kuongoza dunia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpe kakangu hapo
Kuria kalia hiyo kiti hapo.
Ustadh Ramadhan Kuria. Ndugu yangu ulisema unaitwa nani? Vincent. Amani ya Mungu iwe nawe. Asante. Yesu alitoka Israeli.
Yes.
Yesu alitoka Israeli. Ni sawa? Na alitumwa kwa Waisraeli peke yake, si kwa watu wote. Kwa hivyo wewe si Mganda ama Mkenya?
Burundi.
Wewe Mburundi.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu hakutumwa kwako, kuna yule nabii aliyetumwa kwako. Unamjua?
Yesu mimi namwamini sana.
Ah, wewe kumwamini, hata sisi Waislamu tunamwamini Yesu. Hebu mpe huyo Qur'ani 2:136. Hata sisi Waislamu pia tunamwamini Yesu.
Nani?
Inasema Qur'ani 2:136 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Aha.
Hii hapo rafiki yangu.
Inasemaje?
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi
Ndiyo. Waambie Mayahudi na Manasara.
na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Aha. Tuwaambie nini? Kwanza kabisa tunaambiwa tuwaambie Manasara pamoja na Mayahudi ya kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani bimaana Allah. Ehe.
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaqa na Yaqub na kizazi chake Yaqub na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndiyo. Endelea. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Na nani? Ehe. Eh. Hatufanyi nini?
Hatutafautishi baina ya yoyote katika hao, wote tunawaamini.
Mpe mic. Ndiyo. Mpe. Hata sisi Waislamu tunamwamini mpaka Yesu tunamwamini.
Ha?
Wewe unamwamini Yesu?
Kabisa.
Wewe unaamini Yesu alikuwepo lakini si mtume wako, si ni kweli?
Umetumwa kwangu kabisa.
Ametumwa kwako.
Hebu sikia anasemaje, mpe huyo. 5:31 Matendo.
5:31 Matendo inasema hivi 5:31.
Ndio.
Sikiza rafiki yangu, Matendo ya Mitume hii hapa. Inasema mwalimu,
Ndio.
mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume
Ndio. Ndio. Afanye nini?
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli, awape Waisraeli, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndio. Nini? Awape nini? Mpe huyo. Huyo aliyetumwa kuwapa Waisraeli toba na msamaha wa dhambi, unamfahamu?
Kabisa.
Nani huyo?
Huyo ni Yesu.
Kumbe Yesu alitumwa kwa watu gani?
Waisraeli saa hii unaona, saa hii si wale Waisraeli wanaambiwa,
Asante wewe Muisraeli. Ndio.
ni sisi tunaambiwa wenye wako.
Wenye wako
Saa hii Biblia hii maandishi nasema hapa kwa Biblia, si wale Waisraeli wanaambiwa saa hii, ni sisi.
inasemaje? Anasema hivi, wakati Yesu alipokuwa akizungumza na Waisraeli, wewe ulikuwepo?
Si kuwa.
Asante sana. Huu ujumbe ulikuwa kwa watu gani anavyosema?
Alafu nikuulize tena, na hapa Muhammad wakati alikuwa wewe ulikuwa
Muhammad gani? Hapo kuna aya haijataja Muhammad hapo.
kuna mahali kunaandika Muhammad, si ndio? Si nyinyi mnaomba Muhammad?
Nani anaomba Muhammad? Mpe huyo. Umeleta hoja 33:40 Qur'ani. Waislamu, inna lillahi. Ndio kwa maana kazi kama hii inafanyika maeneo kama haya, ili watu kama hawa ambao kwamba wana fikra potofu ya kwamba Waislamu wanamwabudu Muhammad iweze kutolewa katika vinywa vyao au katika vichwa vyao. Osama, teremka.
Inasema
33:40 Qur'ani.
baada audhu billahi minash shaitani rajim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake kinasema hivi: Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Inasemaje? Ndiyo. Bali na ndiyo. Malizia. Mpe. Kumbe Muhammad si baba yote katika wanaume wetu au katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu,
Kumbe yeye si nani?
si Mungu,
Bali ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu,
Waislamu takbiri. Kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu, si Mungu.
Si nani? Kwa hivyo ukipata yeyote anayemwabudu Muhammad siku ya mwisho anakwenda wapi?
Anaenda mtoni,
Motoni. Si mtoni kuogelea, motoni. Unajua motoni?
unajua?
Na yeyote anayemwabudu Yesu kama wewe pia motoni.
Hapana.
Mpe wewe. Baba anasema wewe kumbe unamwabudu Yesu.
Unaona, mimi Yesu namwamini kwa sababu ngoja, kwa sababu ye mwenyewe alisema mimi ni njia ya ukweli inaweza kufikisha mbinguni, si ndio?
Sisi kumwamini. Na kusubiri.
Mungu anatumwa.
Mungu hawezi tumwa,
Very good. Mungu hawezi fanya nini?
tumwa,
Kwa sababu Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi, yeye ndiye anafanyaje?
anatuma
Anatuma, anatuma. Na tunakuta Yesu ametumwa na nani?
na Mungu,
Kwa hivyo hawezi kuwa nani?
si hawezi kuwa Mungu.
Kwani si maandiko?
Andiki nasema hivyo, lakini si yeye hawezi kuwa.
Sasa hebu sasa angalia mzee wangu. Nilikuwa nimetumwa maziwa nyumbani, niko na shilingi 1000.
Yeah.
Na wewe unaniambia kuna utatu?
Yes.
Utatu?
Takatifu
Ulitoa Burundi au iko kwa maandiko?
kwa maandishi hapo.
Leta hiyo andiko inasema utatu mtakatifu. Unaenda kanisa gani?
Mimi ni Mpentekoste.
Basi, kumbe mtu wangu huyo. Ndio maana nilitoka huko na mimi kwa mchungaji wa Pentekosto. Leo wewe ndio mtu wa kwanza utanirudisha Pentekosto. Nipe hilo andiko utatu mtakatifu, nirudi kanisani.
Mimi sijasoma sana
Hujasoma? Hujasoma? Ngoja, subiri sawa.
lakini naamini Mungu Yesu Kristo.
Mimi najua hujasoma? Hujasoma sana, sawa? Na maandiko pia hujui, si ni kweli?
Maandishi ya Biblia Naona Biblia, wanasema Biblia ni shamba, si ndio?
Ngoja kidogo.
Biblia unaweza ingia inaweza kupoteza. Amifanye nini?
Kwa hivyo Biblia inapoteza.
Wacha, amifanye nini? Ukiingia vibaya na kupoteza Biblia.
Sasa itakupotezaje na inakuwa neno la Mungu? Wewe kwanza umeniambia usikimbie. Nimekuomba andiko ukaniambia umefanyaje? Haujasoma sana. Ama hujasema hivi. Kwa hivyo bimaana huyajui hao maandiko.
Lakini ukiingia hapo kwa Mathayo, hiyo maandishi utaipata.
Ngoja. Haya, mpe huyo ndio hiyo isikie. Mathayo 22:29. Hapo tukija kwa hiyo Mathayo tutaipata ndio hiyo. Naenda ufanye research, uulize mchungaji wako. Akikupa andiko la Utatu Mtakatifu njoo.
Yesu akajibu,
Hey. Yesu akajibu akawaambia,
mwapotea
mnapotea, hamjui wala mpe.
kwa kuwa maandiko uweza wa Mungu.
Mtu kama hajui maandiko amefanyeje?
Amepotea.
Na wewe kwa sababu hujui umefanyeje?
Mimi sijapotea.
Andiko na unalo andiko Utatu Mtakatifu?
Kwa sababu hamtaki kusoma mahali hiyo maandishi inasema.
Ni wapi tupe Utatu Mtakatifu? Msaidie Alex. Unakuja kufanyia mazoezi katika uwanja wa vita, utagongwa jamani, na sio kugongwa na rungu, kugongwa na maandiko.
Amemwazima andiko hapa ati Mathayo 28 ngapi?
18.
Haya, mpe
28:18.
Utatu Mtakatifu.
Mwalimu, kipofu tamuongoza kipofu mwenzake?
Hey, subutu, wote wawili wataanguka kwa shimo.
Haya,
Ni andiko hilo la Biblia.
anacheka huyu. Anasema, inasema
Inasemaje?
Mathayo 28:18 inasema hivi, inasema mwalimu, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, mamlaka yote na duniani,
Ndio. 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 Nimepewa mbinguni, enendeni
mkawafanye kuwa wanafunzi kwa jina na la Mwana na la Roho.
mataifa yote mkiwabatiza la Baba na la, ndio hiyo, mpe, ndio hiyo.
Anasema mtakatifu, sijaona hapa.
Kama hujatosheka na hiyo basi, kama hujatosheka na hiyo, soma Matendo ya Mitume 3 kuanzia 15 ama 14.
Alex, Alex, hatuendi hivyo hapa. Mbona Alex, mbona angalia watu wote wamesoma kukuliko wewe. Hawa kuna wengine ni maprofesa, madoktoro, mainjinia. Kwanza hawa Waislamu, ule ambaye hana kitu ana juzuu 10 kwa kichwa. We hata andiko 5 la Biblia huko hujui. Sasa wafanyie heshima hawa, unaona wamesimama hapa. Yule hana kabisa maiti ana juzuu 10 kwa kichwa off. Mpe mic. Mpe huyu Alex. Mimi nataka Alex. Alex, wewe ndio ulikuwa Red Cross. Hilo ndio andiko la Utatu Mtakatifu.
Inasema Yesu aliambia twende, aliambia wanafunzi wake waende wakabatize watu na jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio Utatu Mtakatifu, ndio Utatu Mtakatifu.
Sasa hiyo ndio Utatu Mtakatifu, na si hapo peke yake, kila mahali kwa maandiko utaipata.
Ushamaliza. Mpe mic. Ndugu yangu umepata msaada. Hiyo ndio Utatu Mtakatifu ambayo inasema waende watu wakabatizwe.
Yes.
Kubatizwa inahusiana nini na Utatu Mtakatifu?
Yes. Kuna mawasiliano.
Eh? Ongea, imekuwa ngumu.
Sio ngumu.
Hiyo ndio inathibitisha Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Hatujasikia imesema Yesu akaenda kwao akaambia, enendeni mwafanye mataifa yote kuwa nini?
Haya, kuna swali lingine.
Hiyo imekuwa ngumu.
Nitakuja.
Ngoja, ngoja, imeshindikana ama ipo?
Na vitabu zinakuja, zinakuja. Hiyo ipo bado sijamaliza.
Mpe huyu. Mpe huyu. Huyu. Ndugu yangu, unajua saa zingine si Waislamu tunawafanyianga feva, mnatuona kama tumelala.
Ndio.
Kwa hivyo hilo andiko ndio unathibitisha nalo Utatu.
Yaani Yesu yeye mwenyewe anathibitisha utatu kwa jina la Baba.
Utatu Mtakatifu, sawa. Na anasema ushahidi wa mtu mmoja haufanyi nini?
Hautoshi.
Hebu tupe shahidi wa pili, nendeni mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho. Toa andiko ingine katika Gospel 4.
Mtakatifu. Asa
Kama sio urongo, maana sio maneno yangu. Yesu anasema ushahidi wa watu wangapi?
wawili, watatu.
Au
Sasa hiyo kusoma ndiyo nilikuwa nimetoa kusoma Yohana 14 kuanzia aya 8.
ndio, enendeni mkawabatize kwa jina la Baba.
Wachana na hiyo, wachana na hiyo. Hiyo ni tofauti. Si wewe unataka Utatu Mtakatifu?
Swali langu lisikize, tupe ushahidi wa pili utatu, kwa sababu hilo ndio umesema utatu mtakatifu, ukatoa Mathayo katika mambo ya kubatiza.
Aha. Ndio. Ndio.
Ili maneno haya yao ya kweli, lazima pia mitume wengine wafanyeje?
Ndio. Si lazima. Kila mwandishi alikuwa anaandika mambo yake.
Sio mwandishi. Yesu anasema ushahidi wa watu wangapi?
Wawili.
Waliandika hizo injili za Yesu wangapi?
Yesu yeye mwenyewe alisema ushahidi wake unatosha.
Subiri, subiri,
Sababu ushahidi wake wewe mwenyewe.
Mpe huyo, huyu ni mgonjwa na sitazungumza naye. Mpe huyo, mpe huyo, mpe.
Sikiliza, sikiliza.
3:31, 3:30 Yohana 5:30.
Inasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ni hukumuvyo.
Ehe, mimi Yesu ndio ndivyo akasema ushahidi, ushuhuda wangu ndio mimi,
Mimi nikijishuhudia mwenyewe si kweli.
ushuhuda wangu mpe.
Endelea.
Sawa. Yesu, mimi ndio nimetoa andiko, huwezi nifundisha hii Biblia, naijua vile najua chips zinavyokarangwa kwa hoteli.
Wacha endelee, maliza. Haujui bwana, haujui. Ungekuwa unajua ungekuwa umeokoka.
Bosi, mimi najua.
Ungekuwa umeokoka sasa hivi.
Unajua we shida yako, kichwa yako ni kubwa, yangu ni ndogo, lakini ukifanya hivi nafikiri kuna maji.
Haina shida.
Kwa sababu gani? Huwezi kuniambia andiko nimetoa. Anasema akijishuhudia mwenyewe.
Ushuhuda wake si wa kweli.
Mpe sasa amalize.
Yuko mwingine
Yuko mwingine
anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ni wa kweli.
naye ushuhuda wake mpe. Kuna mwingine anayemshuhudia nani?
Yesu
Na ushuhuda wa huyo anayemshuhudia ni nini?
ni wa kweli.
Na wewe unatuambia Yesu amefenyeje?
Umefanyaje?
Vile uliposema mwanzo. Sina kwambia. Alafu unasema unajua maandiko.
Unajua, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Sitaki kusikiliza, sitaki. Nataka
Salim, ukisema kitu akili yangu ni maji, haujakosea.
sijasema hivyo. Usiniwekee maneno.
Sababu unajua mwili ya binadamu wanasema it's more than 70% water. Kwa hivyo si mbaya.
Nimesema wewe unaona usiniwekee. Nimesema kichwa yako kidogo si unaona ni kubwa na yangu ni ndogo. Nikasema aidha ukubwa yako inaweza kuwa pia imechangia na maji. Inasemekana 78% ya mwili wa mwanadamu ni maji. Nyama na mifupa ni 12%. Ama una hiyo?
Hiyo sijakataa.
Sasa mbona sasa unaona hivyo? Ndio nikakwambia.
Si matusi hiyo, si matusi. Mwenye ako na maji mingi ndo mwerevu zaidi, ama?
Kwani ndugu yangu kulikuwa kuna mtu anatukana mwingine?
Ni sawa. Sasa Yesu anasema ushuhuda wake akijishuhudia yeye mwenyewe si wa kweli.
Umenielewa? Ngoja, umenielewa?
Lakini kunaye mwingine anayemshuhudia, anayemshuhudia na ni Baba.
Umenielewa? Subiri, na wewe ukasema yeye anajishuhudia. Ndio nikawa nafuta swali yangu ndogo, usinipoteze. Akili, si unaona nywele yangu ni ngumu kama yako?
Na kweli?
Sasa si unipeleke pole pole.
Sawa sawa sawa.
Asante. Andiko umetoa la kuthibitisha utatu, na inasema hakuna utatu mtakatifu, lakini inasema enendeni mkiwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina.
Mtakatifu la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Sawa sawa. Yesu akasema tukipatiwa ushahidi wa mtu mmoja tufenyeje?
Hiyo ni Deuteronomy 17.
Yesu akasema ushahidi wa mtu mmoja tufenyeje?
Asi ati ni hiyo ni sheria. Walikuwa wanajaribu kumhukumu na sheria.
Yesu maneno yake anasema ushahidi wa mtu mmoja unafanyeje?
Hautoshi.
Hautoshi mpaka tupate mashahidi wangapi?
Wawili au watatu.
Au Qur'ani imeweka mpaka wanne.
Okay, ukisoma sheria ya Musa,
Wachana na sheria ya Musa, tupe andiko lingine linalofundisha Yesu aliwaambia kwenye Mathayo, Mariko, Yohana. Ukitupatia tu hiyo, hii muhadhara tunafunga hata hatutakuja.
unasema nini ya kwenda kuambia batize kwa hiyo sitakudanganya, hiyo ni Mathayo peke yake.
Kubatiza watu kwa jina la Baba ni Mathayo peke yake. Kwa hivyo mambo ya Mathayo Wacha achemshe supu akunywe na stori yake ya jaba.
Hiyo ni Mathayo peke yake. Hapana, hapana, hapana.
Mpe huyu sasa. Hiyo kesi tumemaliza.
Ngoja, ngoja, usikatie hapo.
Tumeshamaliza.
Yohana hakuongea kuzaliwa kwa Yesu.
Umesema hakuna. Wewe umesema hakuna.
Kwa hivyo sikumaanisha ati sasa injili ya Yohana ni uongo, kwa sababu kuongea maneno, ukisoma Mathayo na Luka wameongea maneno ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini Marko na Yohana hawajaongea maneno ya kuzaliwa kwa Yesu.
Eh? Sunana hao ni wawili. Ngoja.
Kwa hivyo sikumaanisha ati sasa juu ati ni kumaanisha Biblia si ya kweli.
Subiri. Hiyo iko sawa. Kwa hivyo sawa. Kwa hivyo Luka na Yohana wameongea habari ya kuzaliwa nani?
Sio, ni Mathayo na Luka.
Wangapi hao?
Hao ni wawili.
Very good. Na Yesu anasema ushahidi wa kuanzia ngapi?
Wawili
Na
na watatu.
ikiwa mmoja tunafenyeje?
Hawezi kataa bana.
Mpe huyu, mpe nimsalimie shemeji yangu nipatiane pia mic.
Wacha kila mtu ako na observation yake.
Haya. Mzee wangu, umeona mambo vile inaenda?
Sasa chenye nataka kumaanisha, unamaanisha ati Yesu ni muongo kwa yenye alisema.
Eh? Hadi?
Yes.
Alisemaje?
Yenye unataka kumaanisha Yesu ni muongo sasa yenye alisema hapo kwa Biblia.
Yesu hajakuwa muongo.
Eh.
Alikwambia tu wewe ukiwa na akili usiwe jerere.
Eh.
Mpe huyo 5:20 kitabu cha Mathayo. Alikwambia tu wewe mjanja. Hajasema uongo. Yesu hajasema uongo, ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini alikuchanua wewe ukalala class.
Inasema 5:20 Mathayo, maana nawaambia ya kwamba
Ndio. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu, haki na hamtaingia katika
haki yenu isipozidi hiyo ya waandishi na Mafarisayo, kamwe ufalme wa mbinguni.
mpe. Maneno ya nani hiyo?
Ya Yesu.
Anasema tujihadhari na kina nani?
Ya waandishi ya uongo.
Waandishi.
Ya Wafarisayo.
Mrudie tena tuwasikie. Mpe tu Kiswahili tunajua Burundi.
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Ndio. Haki yenu isipozidi nini?
Haki ya waandishi na wa Mafarisayo.
Waandishi waliandika nini?
Ndio waliandika Biblia
Yesu anasema lazima uwe juu.
na Qur'an, ndio waliandika Biblia na Qur'an. Wale waandishi tu.
Rafiki yangu, Qurani haiwezi kukutetea.
Eh.
Qurani haijaandikwa na waandishi.
Ngoja, ngoja. Waandishi wenye waliandika Biblia ni kama na wenye waliandika hii Qur'an.
Sikiza, sikiza. Rafiki yangu, angalia. Unajua sasa wewe umeanza kuleta maneno ya, unajua ile watoto wanachezanga inaitwa kalongo. Kwa sababu Qurani ni ufunuo aliyopewa Nabii Muhammad, ambaye kurasa zake waandishi wake ni malaika wako mbinguni, imehifadhiwa katika kitu kinaitwa Lahul Mahfudh.
Ati?
Hiyo lugha ngumu. Hii Qurani ni uteremsho aliyofunuliwa Nabii Muhammad, asiyejua kusoma wala kuandika. Lakini waandishi wa kitabu hiko ni malaika katika mbingu, ni kiraman katibin, waandishi watukufu wa Mwenyezi Mungu ndio walioiandika katika hii Qurani. Kisha kurasa zake au maneno yake yakateremshiwa mtu asiyejua kusoma wala kuandika. Muujiza wa kwanza huu. Sio kama unaelewa? Jambo la pili, walipopewa na mtume akawa anawafundisha maswahaba, maswahaba wakaandika kwa kurasa, maswahaba wanafunzi wake, si kweli? Lakini asili yake imeandikwa wapi? Ikapewa mtu hajui kufanya nini? Kusoma wala kuandika. Muujiza wa kwanza. Kisha wale wanafunzi wake ambaye tunawajua ni Abubakar, Ibn Siddiq, Omar Ibn Khattab, si kweli? Ni kweli sio kweli? Sasa usilinganishe Qur'an, maana nilikuwa nataka kufika hapa. Qur'ani yake hiyo, Biblia waandishi wake hawajulikani.
Biblia waandishi wanajulikana.
Hawajulikani. Hiyo sasa ni mfano mmoja.
Wanajulikana wa?
Nani mmoja mfano mwandishi wa Biblia?
Mathayo. Mathayo, hao wote wako hapa wanajulikana.
Endelea kutoa sadaka kanisani. Lakini sisi tumekuchanua.
Hujanichanua.
Nimekuchanua.
Bado hujanichanua.
Huyu umesha ati Mathayo aliandika. Anaitwa Mathayo nani?
Ati
Anaitwa Mathayo nani? Mimi naitwa Salim Deda, wewe unaitwa nani?
Vincent Imani.
Vincent nani? Wikmane. Huyo Mathayo anaitwa Mathayo nani? Umeshaona mtu ana jina moja kama ng'ombe?
Lakini wakati aliokoka
Ngoja, sijakuuliza hivyo. Huyu Mathayo aliyekuandikia Biblia ama hiyo Mathayo anaitwa Mathayo nani? Ana jina la pili
haiko na hiyo moja.
moja kama ng'ombe.
Unajua ni hiyo moja.
Sasa wewe tukisema hapa tukuje Nairobi, askari waseme wanamtafuta Vincent, wanaweza kumpata kweli? Kwa sababu gani? Kuna Vincent wengi, lazima useme jina ya pili au ya tatu ndio mtu afanye nini? Akupate. Lakini ukisema tu hai tangazo tunatafuta Vincent, ngoja kidogo,
Na hapo wanaweza kuja akiwa na hizo jina mbili, wanakuta kuna Vincent Kubwimana wengi.
eh? Hawawezi kupata, hawawezi.
Ai, wako.
Ngoja, sawa sawa, tukubaliane wako. Tukienda Vincent jina la pili, tunaenda kwa jina
Sisi tuna majina mbili
hamna mtu ana majina mbili.
Sisi majina ngapi ni hii hii.
Rafiki yangu wewe, rafiki yangu wewe, rafiki yangu wewe, unajua unafikiri unadanganywa Wasomali. Nimekwambia angalia nywele ni kama yako.
Mimi siwezi kudanganya, sasa nikudanganye.
Wacha kudanganya. Kila mtu anakuanga na jina tatu, ikifanana ya tatu wanatafuta ya nne, ikifanana ya nne wanatafuta ya tano. Unless wewe umepatikana Koinange.
Inalingana ni nchi gani ngoja.
Wacha nchi.
Inataka ni kwa nchi gani uko na ulizaliwa.
Mwafrika asili yake tunasemanga Vincent Bizimane, alafu tunaongeza babu yako. Si ni kweli? Au baba yako au jina la ukoo.
Hata waongezeki.
Sawa, asante. Tumeshamaliza. Mpe Joseph tumalize. Joseph, habari?
Salama.
Umeshindaje?
Niko salama.
Alete swali leo.
Swali langu ni rahisi, lakini pengine kabla sijaleta swali, kuna watu wengi ambao nafahamu mimi mwenyewe kama Musa.
Ndio.
Sijui Musa baba yake anaitwaje ama Musa anaitwa Musa nani
Kwa kitabu gani?
kwa Qur'an?
Kwa Qur'an.
Anaitwa Musa nani?
Anaitwa Musa mwana wa Imrani.
Musa mwana wa Ibrahim.
Ndio.
Utanisaidia haya.
Mpe huyo. 3:3 mpe huyo. Soma 3:10 na ngapi? 3:33. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrani ala alamin. Soma mwalimu 3:33, changamka.
Inasema mwalimu 3:33 Qur'ani, baada ya billahi minash shaitani rajim, inasema hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani baba yake Musa.
Changamka. Inasemaje? Tugende. Hey! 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 Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Mpe.
Ni sawa. Sasa babake, swali yangu ni hii. Swali yangu ni hii. Ibrahim si babake Musa? Lakini wacha nisiende huko, najua story ndefu.
Waislamu takbiri.
Swali yangu ni hii.
Aisha eleweka.
Ningependa unisaidie hapa.
Masai ameinua mkono.
Qur'an sasa Masai mimi sijaenda na Masai.
Ameinua mkono.
Nasema Masai, wewe unataka kujadili na Masai.
Mpe. Asio kujadili.
Mimi niko na swali langu.
Unajua hata katika bunge.
Wacha niulize swali langu.
Ngoja. Sawa.
Masai si ana hoja yake. Mimi ningeuliza, ngoja, ningeuliza, ningeinua mkono yakiongea ungenipatia mic?
Jose, sio ugomvi. Jose. Nikakupa.
Hapana, wacha niongee swali langu.
Jose, kwani unamuogopa Masai?
Swali yangu Discussion yake ni useless. I don't have time for that.
Sasa na sisi tuna time nayo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Utauliza, mimi nakupa mada.
Utadiscuss na yeye.
Asio kudiscuss.
Wewe utadiscuss na yeye asilimu.
Unajua hata katika bunge kuna ile point of order.
Amesilimu kila mwezi.
Mtu anazungumza lakini kuna kuja point of order.
Let me ask my question. Swali yangu ni hii.
Auliza, uliza alafu nimpe.
Mimi ningependa kufahamu Qur'ani tukufu, Qur'an al-Karim inapinga utatu, na je, Utatu wa Qur'ani inapinga ni utatu upi?
Ndio.
Ningependa kujua hiyo.
Haya, mpe Masai. Masai nakujibu. Mpe Masai. Masai, nimeona umeinua point of order.
Unajua kuna shida hapa. Ameuliza swali akajibiwa.
Ndio.
Anahitaji nini kushinda hapo?
Kusilimu.
Huyu alisema anakuja kusilimu.
Haya.
Amedanganya Waislamu miezi 3. Kesho na silimu. Mtu mkora kama huyo. Kesho na silimu. Hiyo siku nyingine na silimu. Anasilimu wapi?
Sasa yote kusilimu ni mapenzi ya mtu.
Sasa
Kusilimu hakulazimishwi.
anza swali yangu.
Alisema hivi, wacha nimtetee. Alisema mimi nimezaliwa Mkristo, nimesoma Ukristo. Niko na maswali 12 pande ya Ukristo, niko na maswali 12 pande ya Uislamu. Yule atakayenijibu maswali wangu, aidha anaweza kuwa Mkristo au asilimu. Hajamaliza swali. Kwa hivyo na Uislamu sio dini ya kulazimisha watu. Allah anasema la ikraha fi din tatabayyana rushdu min al-ghayy.
Wacha tusidiscuss Masai. Tusidiscuss Masai.
Sawa, hatudiscuss yeye.
Utatu Mtakatifu kwa Qur'ani.
Haya, mpe huyo.
Qur'ani inazungumziaje Utatu Mtakatifu? Inapinga Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu inapinga ni Utatu Mtakatifu wa nani na nani na nani? Masai atauliza maswali yake. I have my questions. Si niko na maswali yangu jamani. Don't interfere with me.
Anajibu Masa, wacha ajitetee, umemponda, wacha ajitetee alafu nijibu swali lako.
Sasa mimi nauliza maswali ya Qur'ani. Masai yuko important kuliko Qur'ani. Masai ni wa maana sana kuliko Qur'ani. Kama ni wa maana kwa Uislamu, nitampatia mic.
Kwa hiyo sasa, hiyo ni yako.
Kama ameshinda Qur'an, kama ameshinda Qur'an, Masai chukua mic.
Hiyo swali unauliza, hiyo unauliza wewe sio Qur'ani.
Afadhali Masai kuliko Qur'an.
Baba, wewe ni Mkristo, wewe ni pastor au wewe ni Muislamu? Anakuuliza swali ya Roho Mtakatifu, hiyo ni maswali ya pastor. We, you are asking a wrong person. Kitu ya maana ungeuliza kidogo tu, ungeuliza hii kitabu inaitwa Quran, iko na utatu, akujibu. Lakini unaanza kuuliza maswali ya Bible, unauliza mtu wa Muislamu, kichwa yako ni mzuri.
Masha, basi tosha.
Salim, nimeuliza
Haya, mpe. Chukua mic nijibu.
umefundisha hapa Utatu Mtakatifu.
Chukua.
Ni gani Allah anapinga?
Mpe. Mpe. Sio gani Allah anapinga, amesema ni ukafiri. Aya 3, sura ya 5 aya 73. Qur'ani 5:73. Changamka mwalimu.
5:73 nasema hivi, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndio.
Bwana Yusufu, sikiza, kinasema hivi 5:72 mwalimu, ama tatu,
5:73. 5:73.
inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, na hakika wamekufuru wale waliosema
Inasemaje? Na hakika ni makafiri wale wanayosema Mwenyezi Mungu katika
Mwenyezi Mungu ni mmoja wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu, Mungu mmoja tu peke yake.
watatu wao, na hali ila ndio
Na kama hayo wanayosema, kwa yakini wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo.
hawataacha, ndio itawakamata, ndio iumizayo.
Sasa wale waungu mmoja wa wale waungu watatu. Waungu watatu wanaitwaje hawa ambao Allah anapinga? Waungu watatu nani na nani na nani? Hao ndio nimeuliza.
Haya, mpe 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 Masai aulize swali.
Hao waungu watatu saidie.
Ndio yale yale
Masai,
anataka kuleta Roho Mtakatifu hapa.
ishajibika hiyo ya kusema nani na nani, short and precise.
Umeisha.
Mungu amesema laqad, sikiza Masai, ngoja kidogo, dakika moja.
We, unajua kidogo tu baba,
Allah subhanahu wa ta'ala kwa hekima zake anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hii wanayosema Mungu ni watatu ndio anapinga. Sasa kuja kutuambia ni Mungu gani gani gani? Si wewe ndio unajua, wewe ndio kafiri, tueleze. Umeelewa? Lakini hiyo sababu unaleta hizi ni story za Abunuwasi. Anataka kuchomoka, anataka kukwepa wakati andiko liko moja. Mpe huyo niongeze la pili nishuke. Masai, narudi kwako.
kidogo tu, kidogo tu.
Narudi kwako, mpe, sikiza andiko, mpe.
Mimi sio Muislamu, lakini wacha nipee kitu asome hapa.
Sawa.
Wacha tu, mimi sio Muislamu, lakini wacha nipee asome.
Mwalimu wangu, fungua 471.
Soma hii tano baba, msome hii tano hii.
Soma, nisome.
Anakusaidia. Masai anakusaidia, lakini wewe uniambie hawa waungu watatu pamoja na Allah ni wakina nani?
Jose, hiyo Jose, mpe huyo.
Hiyo ndio swali nauliza mimi. Nataka kujua waungu watatu ni nani?
Mpe asome.
Niambie tu waungu watatu ni Jehovah Wanyonyi, ni nani Allah anapinga ama anapinga nani? Au waungu watatu ama ni Kanyari?
Hiyo hata mtu doko na akikusikiza anajua we ni tuli.
Ni nani? Allah hajui.
Mtu doko na akikusikiza anajua we ni tuli. Soma hiyo ya Masai alafu nisomee andiko.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, amewafanya miungu wote kuwa ni Mungu mmoja tu.
Inasemaje? Ndio.
Hakika hili ni jambo la ajabu.
Ndio.
Imeisha sasa tano.
Mpe Masai. Ya ametoa alafu.
Allah amefanya miungu yote kwa Mungu mmoja. Miungu gani?
Ngoja kidogo, mimi ni Muislamu. Unajua hii kitabu ya Waislamu iko na maajabu. Unauliza maswali kwa akili yako, anakujibu kwa kitabu. Kidogo tu. Mimi sijakuwa Muislamu na nikianza kusoma nitaanza kukufunza. So ndugu yangu, wacha mimi niulize maswali yangu, mimi nisilimu.
Asante.
Naona huyu jamaa anatuletea time. Kwa sababu kidogo tu Waislamu kwanza niingia hapa, Waislamu watu 16 7 wamekuwa Waislamu.
Uliza swali yako. Na wewe
Aniambie mmoja Muislamu amefanya kuwa Mkristo.
kwa nini haujakuwa Muislamu? Si ukuwe Muislamu. Unasema wengine wamekuwa amefanya miungu wote kuwa Mungu mmoja. Kwa hivyo Allah alikuwa miungu nyingi, Allah akafanywa kuwa Mungu gani? Allah alikuwa miungu nyingi, Allah akafanywa Mungu mmoja. Hawa miungu ambaye Allah anasema wamefanyika ni miungu gani?
Ngoja kidogo, angalia Jose.
Swali yangu rahisi.
Mpe huyo.
Usiwe kwa Masai.
Amewafanya. Hii lugha tu ni kitu kidogo. Lakini kwa sababu wewe ni shemeji yangu na wewe ni mtu wa Western, tunajua Kiswahili kwenu ni taabani. Wacha tukusamee. Mwalimu 471. Nimalizia kwa Masai aulize. Anakuja na tricks ujanja, aja a waste time. Hao wameshataja, nyinyi ndio mnasema waungu ni watatu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hata tumemsikia Mungu ananukuu, tumemsikia huyo akisema Mungu ni watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Allah ajui Allah anasema Roho Mtakatifu
Mwalimu, Qurani inazungumzia
Sio hiyo, Qur'ani inapitia juu
oh, inapitia juu.
wote,
Allah ajui, Allah
wote kwa jumla.
hata Lata, Manata na Uzza, hata Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mama, yote.
inapitia juu. Allah ajui na nani? Allah ajui na yote gani? Hebu
Hata Mungu Mwana, Wakristo wanasemaga
Mwalimu soma tu,
Allah anajua Mungu Mama,
Mariamu mama ya Mungu.
soma.
Mungu Baba, Mungu sisi hatuamini yote.
Soma.
Inasema naam,
Mwalimu Osama, wewe hujui tactics ya huyu jamaa. Huyu ni shemeji yangu,
naam,
Allah anapinga Mungu Mama. Sisi hatuamini Mungu Mama.
anatetea unga.
Mama ni
kweli.
Hakuna kitu kingine.
Allah ajui Mariamu. Sikiza
Tangu ameanza kuwa huyu jamani, tangu miaka yote 20, 25 kwa Pabla, ameshapeleka mtu mmoja kanisani.
Allah ajui Mariamu.
Yeah?
Allah ajui Mariamu.
Lakini anapiga kelele. Sasa yeye amekuwa blackboard.
Allah anasema Mungu Mama.
Sasa hatuwezi gombana na blackboard.
Sisi hatuamini.
471.
Tulia basi, wacha mwalimu, naona unakasirika.
Wacha tunaharibu soko. Tunaharibu soko.
Unakasirika bana. Oh, Yesu ni mtu wa upendo.
Tunaharibu soko.
Oh, sasa ni mtu wa upendo.
Allah ajui Mariamu. Mungu Mama ni nani anajua?
Tena mnakasirika.
Hebu soma hiyo.
Mwalimu, umeona sura
Sasa mimi nakuuliza, Yesu angekuwa Yesu ni wa upendo, angeibia Raila kura? Acha kudanganya hapa.
Wacha Mungu Mama.
Peleka hizo stori za jaba huko. Soma 471.
Sisi hatuana imani kama hiyo. Hatuna imani
inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake
Eh. Ndio.
iko na shaka.
Kisikize vizuri.
kinasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka
Kinasemaje? Changamka. Enyi watu wa kitabu, msipindukie. Kwa hivyo wale wanaozungumziwa hapa ni watu wa kitabu waliyesema Mungu ni ila
Mungu yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe
Masihi ni mjumbe, endelea, aliyeumbwa kwa temko
la tu Mwenyezi Mungu alipompelekea Mariamu, na ni roho kwa kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
la kumwambia kuwa iliyotoka kama roho, ndio
Kwa basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme
na mitume wake. Watatu.
Wakina nani? Wakina nani watatu?
watatu.
Wakina nani? Hebu soma watatu.
Imani yoyote ya kusema Mungu watatu, yote msiseme.
Watatu nani? Watatu nani? Nani? Wakina nani?
Sijui umeelewa. Khalas. Masai mpe Masai sasa nizungumze na Masai. Haya.
We baba.
Jose, Tufanye tu nidhamu, tufanye tu nidhamu.
Kidogo Jose, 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 Jose. Tunajua roho inakusumbua kwa roho. Tulia kidogo ndugu yangu. Hata mimi nimekuwa ya akademi yako na niko na maswali nyingi. Yesu ni mwana wa Mungu, hatukatai. Naye Mungu, unajua binadamu hawezi saa bila mama na baba. So when you say Trinity, hatukatai. Lakini tukimwambia atueleze, anatuzungusha roundabout. Tunajipata tuko penye tulikuwa. Ameuliza saa hizi, amejibiwa na Kiislamu, ule hajaongea kwa mdomo yake, ameongea kusoma kitabu. Na kitabu yenyewe ni ya Quran. Wewe mwenyewe unaniambia nikuwe Muislamu na nakusumbua kabla sijakuwa Muislamu. Nikuwe Muislamu ili utakufa. So unipeleke polepole.
Waislamu la ilaha, Waislamu la ilaha, Waislamu hii ndio kazi, ndio hivyo tu. Mungu analeteje watetezi, wakili. Unajua Musa, ngoja kidogo, Musa alipotaka kuuawa, Mungu alimfanya mke wa Firauni awe wakili na arudi amlelee ule ule adui yake aliyekuwa hataki azaliwe. Hivi ndio Mwenyezi Mungu anafanya kazi. Twende eh?
So ni rahisi sana.
Ndio.
Mi ningependa tukikuja hapa Wakristo washike Biblia atueleze utatu ni nini na atuconvince kwamba Mungu ni tatu kwa moja, na atuelezee.
Aha. Ndio. Aha.
Unajua tukisimama hapa 90% ni Gen Zs na huwezi danganya, watakugugulia wakutolee.
Ndio wamesoma. Ehe.
So it is very simple. If God is three in one, just explain to us. Huyu ni Mungu, huyu ni Yesu, huyu ni Roho Mtakatifu. Wanashikana aje? Very simple. Ukishatuelezea, naye Muislamu tuulize, kwa nini unakataa utatu?
Ehe. Ndio. Ehe.
Atuambie kwa sababu ni hii na hii. Very simple.
Allahu Akbar.
Lakini kidogo tu, kidogo tu.
Masai.
Lakini ndugu yangu akiwa hapa anauliza swali rahisi.
Eh. Ndio.
Anasema utuulize Roho Mtakatifu ni nini? Huwezi fanya hesabu upatie mwalimu wa English amark. Unapea mwalimu wa hesabu. So hii swali ingekuwa ya Wakristo.
Ngoja kidogo, Jose, ngoja.
Ngoja, ngoja.
Ngoja, ngoja kidogo, nitakupa nafasi. Mwalimu wangu.
Utanipa nafasi, lakini utaniambia kama Qur'ani inapinga Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na ngoja. Ampe huyo.
Mahali Allah alipinga Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa Qur'ani.
Aya, mpe mic.
Mungu amepinga Baba, Mwana na Roho.
Mwalimu wangu chukua mic.
Utanisaidia. Qur'ani iko hapa.
Chukua mic.
Zote ziko hapa. Mungu amepinga Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Mpe huyo.
Amepinga utatu, nisaidie. Ni wapi?
Jose ni mjanja. Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Wajua huyu ameuliza a very classical question. Joseph, nataka niongee na Waislamu, nina mchango kidogo kwa ajili ya Waislamu. Tuna wageni hapa na kuna wengine hali yao kama mnavyojua katika mambo ya malazi na mambo ya kula. Jose, usikimbie. Jose, usikimbie, njoo uchukue mic ya kwako. Leta ni
Sisi
Watu ambao wanaabudu katika njia ambayo ni halisi. Angalia ibada yako, kama haingii katika ibada hii, sio ibada halisi. Inasemaje?
watamwabudu Baba
Wanamwabudu Baba katika roho na kweli, sio wa kweli, katika roho na kweli.
katika roho wa kweli, katika roho na kweli, kwa maana Baba atawafanya watu
Kwa maana anawatafuta watu, sio atawafanya watu.
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao
Awatafuta watu wale ambao wanaabudu Baba katika roho, alafu naam.
wamwabudu. Mungu ni roho.
Sasa tumeambiwa Baba ndio Mungu ambaye anaabudiwa, na tunaambiwa huyo Baba ambaye tunaelezwa, tunaambiwa Mungu ni roho. Kwa hivyo kama hauna imani kwamba Mungu ni roho, basi una imani nyingine tofauti. Nisomee Yohana 1:17.
1:17.
Jambo la kwanza ni Baba, la pili ni Roho.
tatu ni mwana.
Endelea.
Kwa maana Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Naam. Aha. Yes. Aha.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Mungu Mwana pekee
Sasa Yesu anatuambia Mungu mwana pekee
aliye katika kifua cha Baba,
aliye katika kifua cha Baba,
huyo ndiye aliyemfunua.
huyo ndiye aliyemfunua. Kuna maana kwamba lazima ufahamu Baba, Na lazima umwabudu katika roho, na ukitaka kujua ufunuo wa Baba lazima ufunuliwe na Mwana. Kwa hivyo kwetu Mungu ni nani? First John chapter 5:8.
Malizia hapo na sisi tulambe kidogo.
Alafu anasema nimalize tulambe, lakini Waislamu mwelewe hii. Allah subhanahu wa ta'ala hajui Mungu Baba, Allah hajui Mungu Roho, na Allah hajui Mungu Mwana. Allah anasema ati Mungu ni Allah, Mariamu na Yesu. Hakuna Mkristo anaamini vitu kama hizo. Pengine turudi kotini tuulize Allah kama alifahamu imani ya Ukristo ilikuwa ni gani. Nisomee.
Mariamu mama ya Mungu, tuwapenda sana sana.
Nisomee. Hiyo sio Wakristo hawana imani kama hiyo. Nisomee. Allah anapinga kitu hakuna.
Yohana 5:8, wa kwanza wa pili.
5:8. Aha. First John chapter 5 verse 8.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Aha. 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 Sasa tunaambiwa wako watatu wanaoshuhudia mbinguni.
Baba
Wa kwanza anaitwa Baba. Nimesema jambo la kwanza ni kwamba Allah hajui Baba wala yeye sio Baba, lakini yule yuko mbinguni anashuhudia anaitwa Baba. Alafu
na Neno
Neno, ambayo kusoma Yohana 1 inasema neno alifanyika mwili ambaye ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu,
Hiyo ndio utatu ambaye tunaamini. Lakini
na watatu hawa ni umoja.
sasa ngoja, Baba, Mwana ama Baba, Neno na Roho Mtakatifu ni umoja.
Kisha
Ngoja kwanza, kisha utakuja kisha. Hiyo ni umoja. Kwa hivyo Qur'ani inapinga kitu hakuna. Sisi hatuamini Maria ni Mungu. Hakuna Mkristo anaamini Maria ni Mungu. Utatu yetu Allah hajawahi pinga, iko sawa sawa. Kama Allah amepinga utatu ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Muislamu anieleze.
Yani hawa watatu ni umoja, sio majengo.
Inna lillahi tufungueni. Haya, Ramadhan Kuria, Qurani inasemaje kuhusu ya utatu? Ramadhan Kuria, maiki ya kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dakika ni 5. Hebu naomba bwana nani uchukue maiki. Nimesikia ukisema na hapo ushajibiwa. Umepewa Qur'ani 5:73, 4:171, lakini ukageuza. Sasa unataka kusema kwamba Mwenyezi Mungu aliposema msiseme utatu, wewe unataka utajiwe kuna huyu Mungu mama, Mungu baba, Mungu au sio?
Anataja, anasema msiseme watatu, kwani Isa na mama yake sio miungu. Si anasema Isa na mama yake? Qur'an haijui Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hebu sasa sikiliza, mpe huyo. Maana ulisomewa 5:73, msomee 72. 5:72.
5:72 Qur'an inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Mm. Naam.
Inasema, sikiza Bwana Yusuf. Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, Qur'an inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bila shaka waliokufuru waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Hapana hiyo. Wale nani? Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki. Bwana Yusufu, wewe unaamini kwamba Yesu ni Mungu?
Naam. Nataka utajie utatu.
Naomba kidogo unijibu swali.
Unataka nikutajie Mungu Baba kwanza? Baba, wacha kuanzia Yesu. Niambie, anzia Baba. Ala ni ngoja, namba 1.
Sawa. Sasa nimekuelewa, nimekuelewa.
Ala ni Baba. Namba 1. Ala ni Baba.
Nishakuelewa.
Anzia Baba.
Mpe huyo.
Anzia Baba. Pinga Baba si Mungu.
Mpe huyo. Basi pia na maiki.
Anzia hapo.
Qurani 5:116.
Baba si Mungu, anzia hapo.
Haraka haraka. Nataka tu break down tumwambie mwana ni huyu, baba ni huyu, mama ni huyu.
Baba, Mwana na Roho, anzia Baba. Pinga Baba.
Haraka haraka.
5
116.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake kinasema hivi, kwa wale wenye kusoma na kusikiza maandiko ya Qur'an.
Naam.
Inasema mwalimu,
Ndio.
kelele jamani, inasema nakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Maryam, je, wewe uliwaambia watu
Atakaposema naam, ewe Yesu, ndio. Uliwaambia watu si malaika, ndio
nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
ya Mwenyezi. Sawa. Sasa Subiri, usimpe maiki hapa. Wakristo wana itikadi ya kwamba Mungu ni baba, na ndio maana wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Mwenyezi Mungu amekataa, anasema Qurani 2:116 anasema makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, na ndio maana Qurani ikaja kusoma 18 aya 4, Mwenyezi Mungu anasema na iwaonya wale wenye kusema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hivyo wao wanamfanya Mungu kuwa baba na huyu Yesu anafanywa kuwa mwana, alafu anaitwa mwana wa Mungu, na kwa sababu anasema ametokana na Mungu, ana sifa ya Mungu, anamuita Mungu mwana. Sasa Mwenyezi Mungu anakataa. Wa kwanza Mungu mwana ni Yesu, Mwenyezi Mungu anakataa, anasema nyinyi mnaosema Yesu ni Mungu mmekufuru.
Mwalimu wangu Kuria, na huyu asikatae Mungu mama, kwa sababu Roman Catholic wanasema hao wamekuja juzi, hawa ni Don Bosco wamekuja juzi.
Naam. Matendo ya Mitume 19:27, wacha nimalizie hapo. Soma hiyo tumalizie hapo.
Inasema 19:27 Matendo ya Mitume.
Tunamalizia hapo, Waislamu sikilizeni hii. Soma soma.
Inasema, anasema watu wa mataifa 19 na kazi hii
Sio kwamba
19:27 Na kazi hii si rahisi
wewe
babu. Nimeiona mwalimu. Inasema
ndio, sio kwamba kazi hii
si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke.
akina Yusufu ndio, bali huyo ndio mama huyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa.